Halo, halo, karibu sana katika video hii, na katika video hii naenda kushare na wewe jinsi ambavyo unaweza ukazuia maneno machafu kwenye comment ya Facebook page yako. Kama una Facebook page yako ambayo pengine unaendeshea matangazo au unaitumia katika kutangaza biashara yako, kuposti picha, kuposti maelezo ya kawaida. Video hii inaenda kuonyesha jinsi ambavyo unaweza kuzuia maneno machafu, kwa mfano matusi au watu wengine kuposti biashara zao kwenye komenti ya page yako. Kama wewe ni mjasiriamali ambao pengine unaendesha biashara zako kwenye mtandao wa internet na hasa unaendesha matangazo, kuna ile tabia ambapo watu wanakuja kwenye komenti wanaandika matusi, wanasema huyu ni mwizi, si huyu labda ni tapeli. Wengine wana comment matangazo ya biashara zao pale kwenye comment mpaka wanaweka namba za simu. Hii video inaenda kuonyesha jinsi ambavyo unaweza kuzuia hizo comment kwenye page yako bila kufanya ile nani ya njia ya kawaida ambayo ni ya kudelete au kufuta au kuhide. Hii ni njia ambayo mtu akianza au akienda comment pale, maneno yake kama umeyazuia pale hayataweza kabisa kutokea wala kuandikwa pale kwenye comment ya Facebook page yako. Kwa hiyo tunaweza tukaanza. Kwanza kabisa unatakiwa uchague page yako ambayo unatakiwa ufanyie hiyo kazi. Kwa hiyo naenda kukuonyesha kama unavyoona hapa, nipo kwenye mojawapo ya page yangu ambayo hii inaitwa Ezekiel Mahewa na ndio jina langu, naitwa Ezekiel Mahewa. Ni mtu ambaye naishi kwa kuuza bidhaa kwenye mtandao wa internet kwa kutumia matangazo ya Facebook na Instagram. Na hii ilikuja baada ya kuona kwamba unapokuwa unaonyesha matangazo yako, watu wengine wanakuja na post bidhaa zao, watu wanakuja na post matangazo ya biashara yao, watu wanakuja na comment matusi, wengine wanaweka maneno ambayo hayafai au hayataki kuwepo pale. Hivi vitu vinaweza vikasababisha matangazo yako yasifanye vizuri au post zako zisiende vizuri kama umecomment vitu ambavyo havifai. Kwa hiyo hii nilifuatilia nikagundua jinsi ambavyo unaweza kuzuia hivi vitu na imenisaidia sana kuwa na comment ambazo ni nzuri ukiondoa hizo comment mbaya mbaya. Kwa hiyo hapa unachagua page yako, una select page. Baada ya hapo unashuka huku chini, unakuja hapa palipoandikwa professional dashboard kama unavyoona, unabonyeza hapo. Baada ya kubonyeza hapo unashuka chini, unashuka chini upande huu wa kushoto, unakuja mpaka sehemu iliyoandikwa Moderate Assist. Angalia kuna sehemu imeandikwa Moderate Assist, unabonyeza hapo. Baada ya kubonyeza hapo unashuka chini, unashuka chini mpaka hii sehemu iliyoandikwa nani hii add hapa iliyoandikwa if any of these criteria is met the comment will be auto hidden. Unaandika, una click kwenye add. Baada ya hapo unakuja sehemu iliyoandikwa, shuka chini, shuka chini, shuka chini mpaka hii sehemu imeandikwa keywords in comment, una click hapo. Ukisha click hapo utaona kabisa kwamba kuna hii sehemu hii ambayo ndio unaweka yale maneno yako. Kuna sehemu hii unaweka maneno yako. Nirudishe nyuma kwanza kidogo hapo. Unakuja hapa. Baada ya hapo unabonyeza hapo. Ukishabonyeza hapo itakuletea sehemu ambapo utaweka yale maneno. Kwa hiyo cha kufanya unaweza ukawa umeandaa hayo maneno kwenye document ya Google au kwenye Google Documents au kwenye Word, kwenye Microsoft Word, ambapo utayakopi na kuyapaste hapa. Unachokifanya unakuwa unaweka koma, unaandika neno unaweka koma, unaandika neno unaweka koma, unaandika neno unaweka dash, unaweka koma. Baada hapo maneno unayakopi unayapaste hapa. Ukisha paste hapa, wewe tuendelee ni kuonyesha hapa. Kama unavyoona hapa, hii ni sehemu ambayo unaweka yale maneno, na maneno yenyewe kwa mfano mimi nimeshayaandaa ambayo ni haya hapa. Haya ni maneno ambayo nimeyaandaa mimi kwenye Google Document ambayo nisingependa yatokee kwenye comment za page zangu, hasa zile page ambazo naendeshea matangazo ya kulipia kwenye Facebook. Kwa mfano, kuna maneno mbalimbali hapa ambayo nimeyaweka. Kuna yale si wengine wanaweka virutubishi vyao, wanaweka mambo ya lishe, sijui wanaweka namba za simu, wanaweka WhatsApp, wanaweka Telegram link zao kule. Umeona, wanaweka mambo ya Bitcoin, sijui watu wanasema wengine maneno machafu ambao nimeyaweka hapo kwamba si imekuwa kwaje, kama unavyoona hapo, mambo ya tiba, mambo ya ushauri, mambo ya dawa, mambo ya bei. Umeona, kuna vitu vingi sana ambavyo ni maneno ambayo siwezi nikatamka hapa, lakini kama mnavyoona hapa, haya si njoo inbox, si njoo DM. Haya yote ni maneno ambayo nisingependa tokee, kwa sababu ni maneno ambayo pengine kuna mambo ya network marketing, kuna virutubishi kama unavyoona hapa, kuna maneno mengi sana ambayo kuna Facebook, kuna Instagram. Mtu anaweza kusema kwamba njoo Facebook, njoo WhatsApp, njoo si sehemu fulani. Kwa hiyo maneno yote nimeyazuia. Kwa hiyo hata wewe unachokifanya, nenda uandae haya maneno kwenye either document au kwenye notebook au kwenye Google document kama hapa au kwenye Microsoft Word. Baada ya hapa maneno unakuwa unaweka koma kama unavyoona. Ukiandika neno unaweka koma, ukiandika neno unaweka koma, ukiandika neno unaweka koma, ukiandika neno unaweka koma hapa, ukiandika neno unaweka koma hapa kama unavyoona, ukiandika neno unaweka koma hapa. Baada kuna kwa hiyo ukishamaliza maneno yote ambayo usingependa yatokee kwenye comment za matangazo yako au ya page zako za Facebook, baada hapo tu una copy haya maneno yote, hapa una highlight, unabonyeza, una copy haya maneno yote. Baada ya hapo utayaleta kwenye sehemu ambapo utakuwa uweke. Baada hapo una click hapo kwenye hii sehemu ya wazi ambayo umekuwekea uweke haya maneno, una paste, kama ambavyo unaona nimepaste haya maneno. Baada ya kupaste hapo unabonyeza hapa pembeni, hapa pembeni hapa, ngoja nimesema unakuja hapa. Baada ya hapo unakuja kwenye comment. Baada ya hapo unakuja hapo una paste yale maneno. Baada ya kupaste yale maneno, kabla hujaja hapa, unabonyeza kwanza hiki kisehemu kichwa ni kujumlisha. Unabonyeza kisehemu kichwa ni kujumlisha, unabonyeza hapo. Ukishabonyeza hapo itakuwa hivi. Baada ya kunabonyeza hapa kwa pembeni hapa, itaandika hivi. Baada ya hapo wewe hubonyeze exit, unabonyeza save. Usibonyeze hapo kwenye exit, bonyeza save. Unabonyeza save. Baada ya kubonyeza save yenyewe kama unavyoona hapo imeandikwa imesave hayo maneno yote ambayo nilikuwa nimeyaweka hapo kwenye hiyo nani simu ambapo ipo wazi. Kwa hiyo ni rahisi sana. Labda kwa haraka haraka naweza nikarudia ili upate kuelewa zaidi. Naweza nikarudia ili upate kuelewa zaidi ambavyo nimesema. Nimesema ngoja turudi mwanzo kwenye page yenyewe. Turudi mwanzo. Au unaweza kurudia wewe mwenyewe ili maana upate kuelewa. Tumesema kwanza una select au unachagua page ambayo ungependa maneno hayo yasiwepo kwenye comment za hiyo page yako, ambapo mimi nimechagua hii page. Baada ya kuchagua hii page, maana ambayo unataka isitokee hilo jambo, maana yake ndio nimesema unabonyeza kwenye hiyo nini, kwenye hiyo page. Baada hapo unakuja kwenye hii professional dashboard ambapo unabonyeza hapa. Baada ya hapo nimesema unaangalia sehemu iliyoandikwa moderate assist ambayo ni hii hapa, unabonyeza hiyo page, hiyo sehemu. Baada ya kubonyeza hiyo sehemu, unashuka chini, unakuja hapa kwenye nani, kwenye if any of these criteria is met the comment will be hidden, will be auto hidden. Unabonyeza add. Baada ya hapo unashuka chini. Baada ya kushuka chini, angalia sehemu iliyoandikwa keywords in comment. Baada ya kunabonyeza hapo, baada ya kubonyeza hapo unabonyeza hapo hii sehemu utakuwa imeandika none, kwamba hakuna kitu kilichoko hapo au hakuna neno liko hapo. Kwa hiyo utabonyeza.
Baada ya kubonyeza hapo kwa mfano haya maneno ambayo nimeweka sasa hivi unaweza ukayaondoa. Baada ya kuyaondoa una paste hapo, ukisha paste hapo unabonyeza kwenye kaka kujumlisha, baada unabonyeza hapa pembeni, baada unabonyeza save, kila kitu kinakuwa kimekaa sawa. Kwa hiyo haya maneno ambayo nimeweka hapa, hata kama ukicomment pale kwenye page yangu haiwezi kutokea wala nilo neno haliendi. Kwa hiyo nani page zako zinakuwa salama, matangazo yako yanakwenda vizuri, hakuna watu ambao wanachafua page yako, hakuna watu ambao wanaandika matusi, hakuna watu wanaandika maneno machafu, hakuna watu ambao watakuwa wanatangaza biashara yako, biashara zao kwenye page yako, kwa sababu ni usumbufu sana. Wewe umelipia matangazo hela nyingi, afu mtu mwingine anataka kuja aposti bidhaa zake au biashara yake kwenye comment ya page yako. Huu ni wizi kwanza, huu sio ustaarabu, kwa sababu huyo mtu badala yeye aendeshe matangazo yake, anataka kutumia matangazo yako wewe kutangaza biashara yake, kitu ambacho kwa kweli sio ustaarabu kama mtu ambaye unajua maana ya biashara, kama mtu ambaye unataka ujenge biashara au brand ya biashara yako wewe kama wewe. Sasa wewe unapofanya hivyo unakuwa ni mtu ambaye kidogo hujielewi au unafanya biashara ambazo kidogo zina mashaka. Kwa hiyo nadhani itakusaidia na nakutakia utekelezaji mwema. Asante sana. Kama una swali weka hapo kwenye comment, au kama kuna kitu kingine ambacho unataka kujifunza weka hapo kwenye comment, tutakifanyia kazi. Mimi naitwa Ezekiel Mahewa, ni mjasiriamali wa mtandaoni au internet marketer. Karibu sana.